Aisee, mambo vipi? Tupo nyumbani kwa Zumaridi, lakini tupo na binti yake wa kwanza ambaye kwa sasa hivi yupo nyumbani, lakini tutakwenda kuhojiana naye na kumuuliza mawili matatu ambayo yanamuhusu mama yake Mfalme Zumaridi. Kwanza kabisa kabla hatujaenda kuhojiana naye ni kushukuru wewe ambaye unatufuatilia kwenye chaneli hii ambayo inakurushia update na info zote ambazo zina trendi kwenye media na mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, ni kusii na kukuomba uibonyeze. Utaona na alama kengele, utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu zile info zote, update, habari, matukio kuyapata kwa wakati na pindi tunapoyarusha kwenye chaneli hii. Lakini vile vile kwa msaada zaidi unatakiwa ubonyeze alama ya kengele ili kupata notification pindi habari zote ambazo zinakuwa moja kwa moja tunazipata hapa. Lakini usiache pia na kudondosha comment kwa habari ambayo inakuwa na maoni, basi unadondosha chini ya section comment. Kwanza kabisa nitakwenda kufahamiana na huyu mtoto wa Zumaridi na kwenda kuhojiana naye machache. Dada, mambo vipi?
Poa.
Samahani, ongeza sauti kidogo. Ningependa kujua kwanza majina yako ili kuweza kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na swala ambalo linakukabili. Ningependa kuuliza jina lako kamili.
Angela.
Angela nani?
Angela Obokile.
Angela Obokile. Sasa pole kwanza kwa matatizo ambayo yamekukuta. Kipindi fulani ulikuwa haupo, kwanza ningejua kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kusoma Marekani.
Ulikuwa kusoma Marekani. Kuna tuma nyingi sana ambazo zinamkabili mama yako. Pole kwa matatizo. Tungependa kujua mawili matatu. Kwanza maisha halisi ya mama yako, japokuwa huenda huelewi mwanzo ilikuwaje, lakini natumaini mara kwanza ulikuwa unasoma hapa hapa. Tungejua feedback fupi za maisha ya mama yako ambayo unayafahamu, jinsi alivyoanza katika hustling na mpaka kufikia kuwa Mfalme Zumaridi. Machache ambayo unayafahamu kabla sijakuuliza maswali mengine ambayo yanaendelea.
Kipindi kati nasoma nilikuwa nasoma tu shule za kawaida. Mamangu alikuwa ananiambia anaota kuwa mchungaji.
Alikuwa anaota kuwa mchungaji na alikuwa anakushirikisha, ilikuwaje?
Yaani kila siku alikuwa anasema tu nimeota, yani naota niko mchungaji.